Kullu nafsin dha'iqatun shiddatal mauti, magumu, tabu ya kifo, sio kuonja kifo. Ukifa maanake unarudi tena. Yale machungu yale ya kifo hayupo ambaye hatoyaonja. Umekufa kwa ajali ya kugongwa na pikipiki, gari, umeanguka kwa ndege, umezama kwa boti pale Nungwi, malaria, typhoid, maradhi mengine yoyote, basi jua kuna machungu ya kifo wakati roho inatoka. Hayupo atakayepona na hilo. Kila mwanadamu ataonja machungu ya kile kifo. Unajipangaje na machungu yako? Tunaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na waliomuamini watatolewa roho zao taratibu kuzikipuliziwa. Sasa Mtume ndio inatolewa roho yake taratibu kwa anapuliziwa, lakini bado alipiga ukelele kwa kusema subhanallah, innal mauta la sakarati. Mtume alipiga ukelele, utakasifu wa Allah. Ama kweli hakika kifo kina malevi, kinapagawisha, kinachanganya. Wakati unalia kwa kifo cha babako ama mamako ama kaka yako ama yule aliyekuondokea, at the same time unatakiwa ufikirie, na mimi ikifika siku yangu ya kufa roho inatokaje? Wannaziati gharqa wannashitati nashta wasabihati sabaha fassabiqati sabaqa falmudabbirati amra wannaziati gharqan. Annaziati katika zile sura 15 zilizoanzwa kwa kasam, kwa viapo, katika sura 15 ambazo 10 zipo kwenye juzu amma na 5 ziko ndani hapa. Hii ni mojawapo. Habari zake waulizeni hawa maimamu wenu. Nasoma soma, Mungu afanye kitu afu al-khatir. Wanaziati gharqan, Allah anawaapia malaika wanaong'oa, wanaotoa roho za watu wa motoni kwa kishindo, kwa kuzitutumua kama mzaramu ama mdengereko anavong'oa kishina cha muhogo. Wanaziati gharqan, kwa kishindo, tika tika. Allah tuepushe sisi tusiwe katika hao. Lakini wanashitati nashtan, pia Allah anawaapia malaika wanaotoa roho za waja wema kwa upole na kupulizia. Na katika waliobahatika hilo ni Bwana Mtume Muhammad ambaye tumemtaja anifan, alinyanyua sauti kwa ukelele kusema subhanallah, innal mauta la sakaratin. Kiremba chake Bwana Mtume kikaanguka. Mama Fatima akapiga ukelele naye kulia, wa karba ala abata, mateso yaliyoje kwa baba. Baba anamtuliza mwanaye, anamwambia la karba ala abiki ba'da al-yawm, ondoa wasiwasi mwanangu, hakuna tena mateso wala tabu kwa babako baada ya sasa, naenda kula raha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tunapokwenda tukawaona baadhi ya watu wanachutama, wakasoma ile wazee wanaita talakini maiti, wakatamka maneno haya pale. Usichukulie kawaida kullu nafsin dha'iqatul maut ni kufa tu kwa kawaida, kama unaposikia raha siku ya Idi kuchinja kuku wako, mbuzi wako, kondoo wako, ng'ombe wako, imeisha. Lakini bado na wewe La budda an yakuna kullu dhabihin madhbuha, ni lazima kila mchinjaji achinjwe. Fakaifa yakunu dhabhuka baada an tadhbaha ma tadhbahu. Sasa fikiria chinjo lako, kifo chako kinakwenda kuwaje? Wewe ni katika wale wanaziati gharkan au ni katika wale wanashitati nashta? Ni jambo la kuomba, na ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia na kutuhusia, tuombeni sana mwisho mwema. Tuombeni sana nini? Mwisho mwema, kwa sababu ukibahatika mwisho mwema utaingia katika wanashitati nashtwa, roho yako itatolewa kwa upole na kubembelezwa. Haina maana machungu utayapata, utayapata, lakini wewe si wale. Na Mungu kamaliza akubainisha, afanajalul muslimina kalmujrimin ma lakum kaifa tahkumun. Afanajalul muslimina ina maana ninyi akili zenu mwadhani Waislamu waliomkubali na kumpokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutawafanya wawe sawa na watenda maovu? Malakum, kwani mmepatwa na nini? Matatizo ya akili au nini? Malakum kaifa tahkumuna, ai kadhalika, muna nini ninyi hata mna hukumu hivyo, eti Waislamu wenye kumwamini Bwana Mtume watenda mema wawe sawasawa na waovu? Omba mwisho mwema, pambana ili mradi upate husnal khatima, na siku ile ya kuchukuliwa roho yako ibembelezwe, ipulizwe, kwa sababu hakuna atakayebaki. Kuburuna tubna qabla an tubna ya laitaha tubna baada an tubna. Kuburuna tubna, kuburuna tubna, makaburi yetu yanachimbwa mabwana, kabla an tubna, kabla sisi hatujatubu. Tunakufa kabla hatujatubu. Ya laitaha tubna baada an tubna. Twatamani makaburi yangechimbwa, tungekufa baada ya kuwa tusharejea kwa Allah, tushatubu. Lakini tatizo Qur'ani ishamaliza, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Soma Qur'ani, swali sana, fanya ibada mbalimbali, lakini muda ukishafika Allah hamcheleweshi yoyote muda wake ukifika. Kullu nafsin dha'iqatul maut,